Yo, kama kawa kama dawa. Of course siku zote nimekuwa nikifundisha tutorials za Cubase, FL Studio, mixing, mastering na vitu vingine vingi. Lakini leo nisiwe mchoyo, nimeona ni vyema zaidi, wengi wetu tunakuwa tunamiliki YouTube channels, of course tuna ndoto nazo pia tofauti na kufanya tutorials pengine. Kwa hiyo leo nimeona niwaonyeshe ni jinsi gani ninaweza kuzipromote videos katika YouTube channel. Of course ninapozungumzia kupromote video katika YouTube channel, kumshawishi mtu aweze kuangalia, lakini pia kufanya video zako ziangaliwe nyingi zaidi na watu tofauti tofauti. Mtu anapokutana nayo tu anashawishika vipi kuweza kuiangalia video yako. Nimefikiri kama kawa, hebu tuendelee hapa. Nikukumbushe wewe ambaye hujasubscribe ili uweze kusubscribe channel hii, lakini pia kama ni mfuatiliaji siku zote na umesha subscribe, basi niseme asante sana kwa kunifuatilia. Okay? Lakini pia niwashukuru watu wote ambao mlisababisha mimi nifikie kiwango fulani cha subscribers, na naona matumaini hapo. Labda niendelee kuomba zaidi kwa watu ambao hawaja subscribe, endeleeni kusubscribe jamani, inanipa moyo. Okay, let's move. Kitu cha kwanza wakati unataka kudeal na jinsi ya kupromote hizo video zako za YouTube kwa bei rahisi kabisa bila kuinvolve cost yoyote, kitu cha kwanza unafungua kwenye channel yako kama hivi kwa kutumia PC kama hivi. Channel yako inaonekana, mimi kuna cover hapa juu, lakini pia kuna videos zangu zinaonekana hapa chini. Kwa kitu ambacho nakuja kwenye icon hii hapa ya profile yangu ya account ya YouTube. Kisha kuja hapa, ninakuja hapa kwenye kitu kinachoitwa YouTube Studio Beta ambayo mimi naitumia kama YouTube Studio Beta. Kisha kuja kwenye YouTube Studio Beta, unasubiri kwa muda kidogo hii YouTube Studio Beta ifunguke. Kama unavyoona inafunguka hapa. Lakini wakati huo niko online, nina access ya internet ambayo nimeweka hapa. Unaendelea kuisubiri hiyo YouTube Studio Beta. Of course network yangu iko slow kidogo. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Okay. Yo, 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 yo. Kwa hiyo nisubiri wakati inaendelea kufunguka. Then kinafunguka kitu kama hiki. Kwa hiyo kitu cha kufanya kingine, unakuja kwenye upande huu wa kushoto kwenye dashboard. Hapa kwenye dashboard ndio maana unaona kila kitu hapa. Unaona hii muhtasari ule dondoo ya channel yako ikoje na subscribers wangapi, lakini kwa kipindi kile cha siku 28 umefikisha subscribers wangapi na watch time ni kiasi gani, kama hivyo unavyoona. Lakini unakuwa unakuja moja kwa moja kwenye videos here. Ukifungua videos itafunguka hivi, itakufungulia video zako zote ambazo wewe umezifanya na analysis yake kwamba zina views kiasi gani, zina likes kiasi gani. Okay, ikikufungulia kama hivi utaona hapa zote mimi ziko public na zina views kama hivi na likes zangu kama hivi. Sasa utachagua video ambayo unataka kuipromote. Let's say nataka kupromote, let's say tuchague hii uchambuzi FL Studio. Utai-click video moja wapo ambayo unataka kuipromote. Okay. Utaisubiri hivyo hivyo pia inafunguka. Sasa katika kupromote video kuna vitu vitatu ambavyo tunavizingatia. Kitu cha kwanza ni thumbnail, kitu cha pili ni cards na kitu cha tatu ni end screen. Unapozungumzia thumbnail, thumbnail ni picha ambayo inatangulia pale kwenye video yako inayowasilisha ile video yako. Mfano kama mimi unaona mara nyingi kwenye video zangu za YouTube utakuta kuna picha pale mbele usoni ipo inakwambia labda hii ni tutorial fulani fulani fulani. Hiyo ndio thumbnail. Kwa hiyo lazima utengeneze custom thumbnail. Custom thumbnail ni nini? Custom thumbnail ni ile picha ambayo itakuwa pale juu mbele inawakilisha hiyo video yako. Unaitengenezaje custom thumbnail? Mara nyingi tunatengeneza custom thumbnail kwa kutumia let's say Adobe Photoshop au software nyingine yoyote ambayo wewe unaimudu kutengeneza hizo picha zako za thumbnail. Kwa utaifungua hapa Adobe yako faster kama hivi, utatafuta picha zako za kudownload. Let's say una download kutoka kwenye Google ambazo zinashabihiana na kile kitu ambacho unataka kukiweka. Okay, wakati tunaendelea kusubiri tuendelee na huko. Kwa hiyo ukishaitengeneza custom thumbnail, kitu cha kwanza kuja baada ya kufungua hivi, utakuja hapa kwenye custom thumbnail, utaiclick hii custom thumbnail. Ukiclick utatafuta sehemu ambako picha yako uliko isave. Let's say tuje hapa kwenye hii downloads. Umeona eh? Kwa mfano hizi ni picha ambazo baadhi ya picha ambazo nimezitengeneza mimi. Mfano tu picha hapa.
Kama unavyoona kuna picha ya Alikiba hapa. Kwa hiyo ukizichukua hizi picha, ukiclick picha mojawapo, ukisema okay, ita load baada ya muda, itabadilika na kuwa picha kama hivi unavyoona hapa. Ngoja uone, nikuonyeshe mfano wa picha kwenye video. Let's say tuchukue video mojawapo katika orodha hii. Let's go back ili tuweze kuona. Let's go back, let's go back, let's go back. Kama unavyoona kwenye hizi list yangu hapo, unaona kuna vipicha picha ambavyo vinaonekana. Kwa hiyo itakuwa na thumbnail ya design hiyo. Of course utakuwa umenielewa hapa namna ya kuweza kuset hiyo thumbnail. Kwa hiyo mtu akiangalia hivi video, picha yako itamvutia ili kuweza kuangalia ajue nini kinaendelea zaidi. Video bila thumbnail mara nyingi huwa inakuwa haipendezi, kama hivi unavyoona hapa, video haina thumbnail yoyote, kwa hiyo haivutii, haina mvuto. Kitu kingine cha pili, tunakwenda faster kidogo, ni cards. Okay, cards tunawekaje cards? Cards ni kile kitu ambacho kinapita kwenye video yako pale kwa juu trap, wakati mtu anaongea anazungumza, wakati video yako inaendelea, inaonyesha tu kitu fulani kipo ambacho unahitaji watu wakiangalie, kwa kinapita hivi kwa juu. Hizo ndo cards. Nafikiri ushakutana nacho na kitu kama hicho. Hizo cards zinapita hivi kwa juu kwenye video yako hapa, tap. Kwa hiyo ili kutengeneza cards, unakuja kwenye cards kama hapa pale pale kwenye editing ya video. Ukishakuja unafungua hii cards, unasubiri cards zako zifunguke, I mean templates zako zifunguke za kuweka cards. Video yetu kama hii unavyoiona hapa, hii hapa. Okay.
Kushoto, na hii ni kwenda kushoto.
Kwa kama unavyoiona, unakuja kwenye add cards. Ukija add cards, kuna vitu viwili, kuna video playlist, kuna channel, kuna poll, kuna link. Kwa mara nyingi mimi huwa napenda kuchukua video au playlist. Kwa una create hii. Kwa unachagua, itakuletea list hapa. Kwa utachagua video ambayo unataka iwe kwenye cards yako, ipite pale sha. Kwa unachagua hii gain stage, nasema create card hapa chini. Nitaload kwa muda, automatically kadi yangu itakaa hapa. Lakini kadi yangu mimi itakaa hapa kwa sababu hiki kidude kimekaa hapa. Kwa nikitaka nitengeneze cards nyingine, nitakihamisha hiki, nitakidrag hiki kidude hiki. Nitakileta let's say hapa mwanzoni hapa video inapoanza hapa. Sha. Nikishaweka nitakuja tena kwenye add card. Nitakuja tena kwenye create. Nitakuja kwenye create, nitachagua video nyingine hii hapa. Tap, nita create tena card. Niki create card tayari itakuwa ishaingia hapo card yangu. Okay. Kwa hizi ni cards ambazo nimezitengeneza. Nitahamisha tena kidude cha blue hiki. Nitatengeneza tena card nyingine, nita create. Let's say hii hapa. Nitachagua hapo, nita create card. Okay, naisubiri load faster faster. Go go man. Yeah. Inachelewa kidogo, I'm sorry. Kwa hiyo nilikuwa naelekeza jinsi ya kutengeneza zile thumbnail. Kwa hiyo namna ya kutengeneza thumbnail, unakuja tu kwenye new file hapa kama kawaida lile la Photoshop lilivyo. Mara nyingi mimi napenda kwa video zangu kutumia ni 19:20. Nafikiri kwa watu wanaojua resolution ya mambo ya videos watakuwa wananielewa vizuri hapa. 1080. Hii ni high definition HD. Nitaweka resolution ya 300, lakini color RGB color, then nitakubali, nitatengenezea kidude kama screen yangu hapa ambayo nitaitumia. Kwa hiyo nitaendelea kufanya vitu vingine kama title, kuchange background hapo, vitu vingi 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 vingi. Kwa hiyo nitaendelea kufanyaje? Ku create hapa vitu vingi, title na nini, let's say mixing. Nitatengeneza kama hivi mixing. Huu ni mfano tu ambao nakuonyesha. Kwa hiyo nikichukua hii moja kwa moja kama picha kule, nikiexport kama picha, itaenda kukaa kwenye video yangu. Kwa hiyo ndio namna ya kutengeneza hizo nani. Kwa hiyo hizi ni cards zangu ambazo naweza nikazihamisha popote ninazotaka ziende. Kwa hiyo naweza nikaweka cards mwanzo hapa, katikati, popote, na drag tu na set cards zangu. Okay? Kwa hiyo yenyewe automatically cards zangu nitakapoziweka zinasema all changes saved. Kwa hiyo zenyewe zina save automatically. Kwa hiyo nitarudi tena kwenye video yangu. Okay, hapo ndakuwa nishaziweka cards.